Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Unaona kweli?
Thank you, Jesus.
Hey, Mungu ni wa maajabu.
Thank you, Jesus.
Mungu ametenda.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Unaniona?
Hello, hello, my beautiful subscribers. Hello, hello, people. It's Salim here. Salim the Ribbon kama kawaida vile mnanijua. So leo kuna madam amenipigia simu. Kuna one of our sister ni kipofu. One of our sister ni kipofu and imepotea njia. Sijui ni barabara gani, but I try my best. Okay, let me John Lembe, nikifika hapa hivi napiga kona, but you can still go on. But if you're new in my channel, please subscribe, like, share and comment. Road to 1.5K subscribers na tuna road to 2,000 subscribers. So I hope guys mta subscribe and share, like and comment, cause tunaamini Mungu wako, tunaamini Mungu wako. And whoever's watching, just know you are much much appreciated and you are much much loved. Mungu endelee kuwabariki na Mungu endelee kuwapatia more of his blessings, na tutaendelea kumwabudu, tutaendelea kumtukuza. So cameraman, itabidi tumeenda oh yeah, ni huku, ni huku, ni huku cameraman, ni huku. So tuelekee. So whoever's watching this video, mkujua God is capable of doing anything. God is here for us all and God will never leave us aside. Mkae tu mkijua God is with us all, na wanasemanga never give up in life. Work hard, work hard and work hard and work hard. Najua nothing comes for free, na pia learn to pray every time. Learn to pray every time, cause Mungu ako na sisi wote, Mungu ako na sisi wote, na tuendelee kumwabudu Mungu na tuendelee kumtukuza Mungu. So I love you guys. So let's go on this. Twende. So anyway, guys, I'm honestly sorry for not been posting videos for a very long time. But right now nimekuja on set na nashukuru Mungu kwa hayo yote, na kenye tu naweza waambia, the more vile naweza waambia ni kuwa usichukulia maneno ya Mungu very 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 in a joke way, unaona, cause nothing comes in a free way, and we do appreciate God for everything that we are doing. Na Mungu tuendelee kuwapatia, aendelee kuwapatia nini, aendelee kuwapatia nguvu, cause we do believe in God, we do trust in God, unaona. So let's go, let's go. So I think this is the right way, this is the right way. Yeah, cameraman, tuende. I think this is the right way. Alina nikifika hapa ndio mimi na get up down. Yeah, I think hadi ndio wale. Cameraman, tuende. Habari yako?
Nzuri.
Yeah, wewe ndio ulikuwa unapigia simu?
Mimi ndo nimekupigia simu kwa sababu ya huyu dada wangu.
Oh, acha nikupatie microphone ushike uongee. Yeah. Yeah.
Oh, mimi ndio nimekupigia simu kwa sababu ya huyu dada wangu amekuwa mgonjwa. Ako na shida ya macho, macho imekuwa, alikuwa sawa. Macho ikaanza.
Acha before tuendelee, wacha kwanza tuombe ndio uweze kunielezea more.
Sawa.
So tuweze kuomba. Mighty everlasting Father, we come before you this afternoon. We do appreciate for everything you are doing in our life. Continue blessing us, my Father. Continue giving us the courage to attack any demonic spirit that is against us. Because we do believe in you and we do trust in you, my Father. Continue giving us strength. Continue making us holy, and we will always be believing and trusting in your name. In the mighty name of Jesus Christ, we do trust and believe.
Amen.
Amen. So kabla Mungu afanye mambo yake, ningetaka unieleze kumekuwaje, mambo imekuwaje?
Okay, dada yangu amekuwa mgonjwa, alikuwanga sawa, alikuwa anaona, alikuwa anafanya vitu zake. Suddenly macho tu ikaanza kuuma side moja.
Ilianza kumuuma huku ama mnaishi tu hizi?
Tunaishi huku.
Oh.
Sasa macho ikaanza tu kuuma side moja, ikakuja kwa hiyo ingine tena. Tumeshatembea kwa mahospitali, hatujapata usaidizi.
Wanasema shida ni gani?
Hawatuambii.
Tumeshaenda mpaka kwa waganga, hatujapata usaidizi. Tumeona kama tumaini letu imeisha, tunaona ni kama sasa tumeshindwa tuelekee wapi. Ndio kwa maana sasa leo nimeamua kama ni Mungu, acha tujaribu na Mungu, kama Mungu wetu anaweza.
Mungu anaweza. Useme Mungu kama Mungu ataweza, Mungu ashaweza.
Ashaweza.
Ashaweza na atakuwa sawa. So unaweza kaa tu chini tuongee mo.
Amen. Asante.
Yeah. So mimi vile ulinipigia simu, nilikuwa kwa ibada, nilikuwa naomba, nilikuwa busy na nashukuru tu Mungu nimefika, na naweza sema ni Roho wa Bwana umenielekeza mpaka hapa. Kwa sababu nilikuwa nimepotea njia huko juu. Nilikuwa nimepotea njia, najiuliza ni huku ama ni huku? Nifanye aje? Yeah. Na pia singeweza kukupigia juu simu yangu ndio huwa na record nayo hizi video. So singeweza kukupigia.
Oh.
Nikasema chachu Roho wa Bwana ni unionyeshe njia.
Ikuongoza.
Na natumai niliweza kujua njia na barabara yote vile nimekuja. Roho wa Bwana akaniambia tu ni wale. Na nikasema ni wale na nikakuja straight. Yeah. So umesema amekuwa na shida, na nikikuuliza umeokoka?
Mimi. Yeah.
Umeokoka? Na kama umeokoka mbona ulienda kwa waganga?
Unajua saa ingine vita inaweza kuja ikushtue. Ushindwe, ai, mbona nimepungukiwa ama? Na nikasema maombi yenye imeunganishwa pamoja, kwa sababu hii mzigo niliona siwezi beba peke yangu.
Hapo ni ukweli.
Nikasema wacha niite mtumishi wa Mungu apate kunisaidia. Ndio kwa maana nimekupigia simu.
Na anaweza ongea?
Yeah, naweza ongea.
Jina yake ni nani?
Anaitwa Esther.
Esther, unanisikiza? So mimi ni mtumishi wa Bwana na nimekuja hapa leo na nakuhakikishia kuwa ukitoka hapa utakuwa unaona in Jesus name.
Amen.
Na natumai kama pengine uko na dhambi, leo ndio siku ya kuomba msamaha kwa Mungu. Na pengine kama kuna mambo na uchawi wenye walijaribu ati kufunga macho, nakwambia leo uchawi zote zitaweza kuwarudia in Jesus name. Na nashukuru Mungu kwa hayo yote na tuendelee kumwabudu.
Amen.
So huku mnaishi wapi? Juu nimekuja tu nashindwa ama oh, ile ghorofa ndo mnaishi?
Tunaishi tu hapa.
Oh. Amen, amen, amen. So kwenye Biblia inasema kuwa atakayebisha hufunguliwa, na kwa maana nyinyi mmebisha mtaweza kufunguliwa, na Mungu tunayemwabudu ataweza kufungulia mlango leo, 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 si ati ni kesho, ni leo, leo, leo.
Amen. Amen.
Yeah. So nikiuliza, umesema naitwa Esther ma?
Esther.
Esther. Esther, nikikuuliza, nataka nikuulize swali moja. Umesema sasa hivi huoni kitu, si ndio?
Sioni
Guys, mmesikia? Haoni kitu hadi moja.
sioni.
Haoni kitu. Na mtaona mkono wa Bwana leo.
Amen.
Mtaona mkono wa Bwana.
Amen.
So how old are you, Esther?
Kuna 15.
15 years. Oh. Na hii shida ilikushika siku gani? Ilimshika siku gani hii shida ya macho? Ilianza siku gani?
Hii shida sahii amekaa like 1 year.
1 year. So ilimshika akiwa 14 years. Oh. Oh. Amen, amen, amen. Naona kuwa ni maroho za mapepo ndio zimeweza kumwandama.
Amen.
Na tutaweza kuomba na tutaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu leo. Yeah, na tutamtukuza Mungu leo in Jesus name.
Amen. Amen.
So ningependa as we pray, nataka ushike macho za Esther. Just shika macho zake. Shika tu macho zake na tuweze kuamini na tuweze kuomba. Yeah, and also Esther, you can pray, you can pray and tutafute mkono wa Bwana, tutafute us for everything you are doing in our life, my Father.
Katika jina la Yesu tumesema ni asante.
May continue blessing us, my Father. We do believe in you, we do trust in you, my Father.
Tumekuja mbele kwa sababu
Ila my Father, ila my God, ila my God, ila my God.
hakuna kitu kubwa ambayo imewahi kukushinda.
We do believe in you, my Father.
Tumeleta yule wetu hata kama ni roho za ufalme wa tunakataa, tunapinga, tunakataa kila roho, tunapinga kila eneo ya mfalme, tunakataa kila eneo ya shetani, hata kama imepitia upande ya waganga, katika jina la Yesu Kristo.
We do believe in you, my Father. She has raised her hands. She has placed her hands on Esther, my Father. May be able to heal her, my God. Heal her, my Father. Heal her, my God. We do trust in you, my God. We do trust in you, my Father. Thank you, Jesus, for everything you are doing. Thank you, Jesus, for everything you are doing in our life, my Father.
Na nataka twende mbele za Bwana.
I send your powers on her, my Father. I send your powers on her, my God.
Tunapinga kila roho Tunakataa, tunapinga.
We do trust in you, my Father. We do trust in you, my God.
Kuwa mponyi Baba, wacha tuone nguvu zako, maana unastahili sifa na utukufu.
We do trust in you, my Father. Thank you, Jesus, for everything, my Lord. Thank you for everything, my Lord. Thank you, Jesus.
Wewe ndio mponyi, wewe ndio tegemeo letu, haujawahi shindwa Mungu wa majeshi.
Thank you, everything. I do believe in you, my Father. Let your Holy Ghost fire rise on us, my Father.
Ni asante Jehova Jireh, ni asante kwa sababu umekuwa mkuu.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Ni asante kwa sababu haujawahi shindwa.
I do send your angels on her, my Father. I send an angel on her, my Father.
Umesema kilichoshindwa na binadamu, Bwana wewe peke yako tu ndio unaweza.
Bless her, my Father. Bless her, my God. Bless her, my Father. Make her pure, my Father.
Asante kwa uponyi, kwa sababu hujawahi shindwa Mungu.
If she had any sin, my Father, make her pure, my Father.
Wacha tuone nguvu zako, wacha tuone uwezo wako, wacha tuone nguvu zako, wacha tuone nguvu zako katika jina la Yesu Kristo.
Make her pure, my Lord. Thank you, Lord, for everything you are doing in her life. Thank you, Lord, for everything you are doing in her life. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for everything, my Father.
Naona,
Thank you, Lord, for everything, my God.
Unaona
I do trust in you, my Father.
naona,
Pastor
Thank you, Jesus.
naona,
anaona,
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
naona,
Thank you, Jesus.
unaona kweli?
naona,
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Hey, Mungu ni wa maajabu.
Thank you, Jesus.
Mungu ametenda.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Unaniona?
nakuona, nakuona vizuri.
Mm? Mungu amekuponyesha.
Mungu amefungua.
Mungu ni wa maajabu.
Unatuona? Hizi ni ngapi?
Hizo ni mbili.
Thank you, Jesus.
Asante Mungu wa majeshi kwa sababu umetenda.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Oh, asante, hujawahi shindwa.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Unatuona?
Nakuona,
Nimekushukuru Mungu kwa sababu umekuwa mponyi.
Nimevaa jacket ya kala ya black.
Oh, ni asante Mungu wa majeshi.
Wow.
Asante, asante Jehova Jireh.
God is doing great. God is doing great.
Asante kwa sababu umetenda.
God is doing great, my Father.
Oh, asante Mungu.
Wow.
Asante, asante.
Unaona?
Asante.
naona vizuri,
Usimamke juu mpigie Yesu makofi.
naona tena vizuri, naona,
Hey.
Hey, Mungu ni wa maajabu.
Hey.
naona. Sahii naweza ona wale watoto, naona vizuri, na sikuwa naona.
Hey.
Mungu amefungua.
Umeteseka for one year.
Nimeteseka sana.
Pigia Bwana Yesu makofi. Eh.
Pigia Mungu asante. Ni Mungu amefungua, ni asante.
Eh. Eh.
Asante.
Hebu mpatie microphone aseme sana sikia aje.
Sasa saa hii naweza sikia vizuri, naweza ona mtu na huko mbali. Sikuwa naona, nilikuwa na huzuni, watu wakuwa natembea, nilikuwa najaribu nifungue macho nione mtu na sikuwa naona, lakini saa hii naweza ona mtu tena, naweza rokota kitu chini na niweke hata kwa meza. Mungu ni asante, Mungu ni mwema.
Amen.
Napigia Mungu asante, napigia pasta asante.
Amen.
Mungu ampee uzima na kila wakati.
Amen.
Asante.
Amen. Eh. Nianza kushika hivi. Eh. We. Sasa mimi nafanya kazi gani hadi ndio pia unafanya kazi gani saa hii?
Mm. Sahii ni kuhustle tu.
Oh.
Ni kuhustle tu ndio tuna hustle.
Oh, mnahustle na yeye.
Mm.
Eh.
Mm.
We. Guys, mmeona hiyo? Guys, mmeona hiyo? This is incredible. This is epic, manze.
Mm.
We.
Mm.
Honestly, I wasn't expecting. Mimi sikuwa na expect, lakini Mwenyezi Mungu amenipatia hii nguvu.
Mm.
Kama anaweza ona, hapana, hizi ni ngapi?
Mm.
Hizo ni mbili, hizo ni tatu, hizo moja.
Hizi ni ngapi? Na hii? Ai.
Mm. Mungu ni wa ukweli, unastahili kumtegemea kila wakati.
Hey, fans, mpige Bwana Yesu makofi. Hey. Na huku na image yako mama.
Oh, mi naitwa Maureen.
Oh.
Eh, eh,
Maureen and Esther. Leo Mungu amewabariki, Mungu amewaponya.
amen.
Na mimi nawaambia after 7 days, kwa sababu 7 inakuanga baraka. After 7 days mtapata kazi nzuri. In Jesus name.
Amen.
Mtapata kazi nzuri na mtatukuza Mungu na mtaona mkono wa Bwana.
Amen. Mm. Amen.
As long as tu muokoke, mumwamini Mwenyezi Mungu, naambia mambo yenu itakuwa sawa.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Mtapata kazi nzuri, mtapata kazi kwa makampuni mzuri, mlipo mzuri.
Amen. Amen.
As long as tu mnamwamini Mwenyezi Mungu na mnamwamini tu, kwa sababu imani bila matendo ni bure.
Amen. Mm. Amen. Bure. Mm.
Ukimwamini tu Mwenyezi Mungu na utafute pia kazi, kutoka asubuhi unaambia Mungu, Mungu leo nimetoka kwa hii nyumba na niongoze, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ako na sisi, na bila Mwenyezi Mungu hatuwezi.
Mm. Mm. Tuweze. Amen.
Na pia Mungu tuwezi kuumba tu hapo aseme acha niumbe huyu Maureen aende ateseke duniani.
Mm.
God has a purpose.
Mm.
Kuna kitu anataka kukupatia.
Mm.
Pengine tunaweza kuwa hadi pastor na ujui.
Amen.
Pengine wewe ndio Mungu amekutuma ukuje nini kwa hii dunia. Kwa sababu Mungu tuwezi umba tu ati mtu kama mawe.
Amen. Mm.
Lakini mawe pia kuna kazi yake kujenga.
Mm. Kujenga.
Kila mtu kuna kazi kwa hii dunia.
Amen.
Kama di simu kazi yake ni Kufunza mtu ajue nini kamera nini, kila kitu kuna kazi yake, tank kazi yake, slippers ni ya kuvaa kazi yake. Sasa mbona Mungu akuache hivyo ukose kazi? Uko na kazi yako specifically, na the more unamuomba Mungu atakufunulia hiyo kazi.
Amen.
Na hiyo kazi pengine kunaweza kuwa mhubiri, unaweza pata kazi mzuri, hiyo kazi usaidie nao watu, mtu hajui.
Amen.
Na ni mzuri tu, inakuwa tu hivyo, ukiamka asubuhi ni Mungu, jioni ni Mungu, kila mahali ni Mungu, kila kitu unafanya ni Mungu, ukitaka kukula ni Mungu, na utaona mkono wa Bwana.
Amen.
Mungu, huwezi omba Mungu na ukose kubarikiwa. Na pia mimi nasemanga ukiomba Mungu hakunanga dustbin ya maombi kwa mbinguni. Mungu anasema Maureen ameniomba ama Esther ameniomba, lazima nijibu. Ama sema mtu mwingine, mtu mwenye hajaokoka aombe Mungu, Mungu atasema ule mtu hajakuwa akiomba, hajakuwa akiomba, mbona nimbariki? Hakuna kitu kama Mungu anajibu maombi yote. Hakuna tio maombi ya Maureen ni mbaya, la hajasema in Jesus name, tarudisha kwa dustbin. Yote anajibu, hata ukuwe mtu uko na dhambi, hata ukuwe nini. Mungu ndio ameponya Esther na tunamtukuza na tutaendelea kumwabudu. Yeah. So mimi acha mimi niondoke na mubaki na Mungu, na najua mtafurahia. Najua mtafurahia. Sasa hamwezi onyesha furaha yenu hapa.
Hatuwezi.
Mtafurahia.
Amen.
Sa acha niweze kuondoka mimi na kameraman wangu tuweze kuenda, nipande gari nielekee, na mbaki na Mungu na muendelee kumtukuza.
Amen.
Yeah, kabla tujaenda mbali, Esther unaweza tuombea. Nipatie microphone atuombee.
Acha niombe.
Omba.
Baba, katika jina la Yesu, nimekupatia uzima, umenipatia uzima wa hai, naweza ona kitu saa hii.
Amen.
Sikuwa naona, lakini Mungu umenipatia uzima. Napea Mungu asante kwa ulinzi yake, amenilinda kutoka asubuhi mpaka saa hii. Napea Mungu asante, ape pia pastor asante. Nimeomba hayo kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Sasa sisi tunashukuru na tutawawacha na mpatie Mungu, mtabudu tu Mungu siku zote na mpatie kile ambacho Mungu anataka kumwabudu. Juu Mungu tu anataka tu kumwabudu peke yake, hakuna kitu kingine. Ya haya sisi tuondoke na mbaki na Bwana.